Tuna mgeni ambaye anaitwa Mwalimu Michael Imani ambaye pia atazungumza nasi. Anapenda kutambulika kama Mbarikiwa. Hivyo basi tutaona baraka zake zitakuwa gani katika kipindi chetu cha leo. Bila kupoteza muda, unajua sheria zetu moja kwa moja ni kuhakikisha kwamba tumesoma insha ya wiki ili kuimarisha Kiswahili na ubora wa Kiswahili shuleni. Nitaanza nawe Zadok. Ubora wa Kiswahili tutaimarishaje ili mwalimu anayesikiliza kipindi hiki, mwanafunzi anayesikiliza, jambo ambalo linaweza kumfaa yeye, mzazi pia na yeyote yule.
Kiswahili kwa kawaida, mtu wa kwanza anayestahili kukiheshimu ni mwalimu.
Nimekunywa uji vikombe vitatu ama nimekunywa vikombe vitatu vya uji.
Naam. Naam.
Haya, mnisaidie.
Najua umenaswa ila tutakunasua moja kwa moja. Kinachonywewa si kikombe. Jambo la kwanza. Kinachonywewa pale ni kinywaji. Na kinywaji hiki bila shaka tumeshakitambua ni uji. Kwa hivyo niletee kikombe, ngoja kidogo tu.
Kwa hivyo ni uji, uji,
Niletee kikombe ninywe uji.
Lakini jinsi alivyosema
Naam.
Ninywe uji vikombe vitatu ama ninywe vikombe vitatu vya uji?
kombe au
Leo hii ningependa kuzungumzia nomino.
Naam.
Nomino, ewe mwanafunzi uliyepo pale nyumbani, nomino ni jina la mtu, kitu, mahali au hali.
Vizuri sana.
Nomino ni jina la mtu, kitu, hali au mahali.
Kitu, mtu au hali. Haya.
Naam. Nomino ni jina. Kuna aina saba mahususi za nomino.
Karibu mpenzi mtazamaji popote ulipo. Kwenye show Fumbuo la Kiswahili ndani ya Study Room TV. Nitakuwa nahodha wako Otieno Mjomba. Kwa hivyo nakusihi na kuomba tuandamane hadi tamati. Lakini namna ambayo tumezoea kwanza kwa kufanya ni kwamba mwanzo, ikiwa ndio unajiunga nasi kwa mara ya kwanza na hujawahi kusubscribe, basi bonyeza pale chini, ingia kwenye comment section, wasiliana nasi tuhakikishe mjadala unaendelea. Zaidi ya kwamba unaweza kulike, unaweza kushare video zetu ili hali iweze kuendelea vizuri. Sipo peke yangu, nina wengi tu ambao tupo nao. Kama kawaida, unajua kwamba nimeketi upande wangu wa kushoto atakuwa mgeni ambaye ni mwenyeji Bwana Zadok Otinga, nahodha mwenza. Alafu upande wangu wa kulia juzi tulikuwa mahali tulipokuwa eneo la Savana. Sasa tumetoka Savana tunaingia Thika Road. Gari linasonga na huenda tukafika Ukambani kule. Na hapa hapa basi tuna mgeni ambaye anaitwa Mwalimu Michael Imani ambaye pia atazungumza nasi. Anapenda kutambulika kama Mbarikiwa. Hivyo basi tutaona baraka zake zitakuwa gani katika kipindi chetu cha leo. Bila kupoteza muda, unajua sheria zetu moja kwa moja ni kuhakikisha kwamba tumesoma insha ya wiki. Lakini mwanzo lazima wasikike sauti zao ili tutakapoanza kuzungumza mambo yawe mazuri. Sianzi na nahodha mwenza, naanza na mgeni mwanzo. Mgeni, jina lako?
Naam, namna mlivyoelezwa na kuarifiwa, bila shaka nami naitwa Michael Imani na nafurahi sana kujumuika katika kikao hiki na shukran jazila kunialika. Natumai tutashiriki mengi.
Karibu sana katika show yetu hii ambapo tunataka kuhakikisha kwamba Kiswahili kimeweza kuwanda na zaidi ya yote kwamba tumeweza kumfaa yule msikilizaji na mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi tamati.
Hakika.
Haya basi, pasi murwa lazima nitumie, lakini Imani alitoka. Kwa hivyo acha tuende kwake jamaa ambaye anaitwa Sala. Sala mwenyewe Zadok Otinga Amakoi.
Jina hilo linatisha kweli kweli, lakini jinsi alivyosema nahodha mwenza ambaye ndiye msimamizi wa kipindi hiki,
Acha kutoka na majina mazito. Wewe.
nami nasema ya kwamba karibu tena mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi cha Fumbuo la Kiswahili.
Naam.
Leo hii moja kwa moja nitairejelea insha inayopatikana katika kitabu cha Fumbuo la Insha ukurasa wa 87. Insha yetu ni ya tamati ambapo inasema andika insha itakayomalizika kwa maneno yafuatayo.
Yehe.
Mungu akifunga mlango huu hufungua mwingine. Nitarudia tena hicho kibwagizo au tamatio. Mungu akifunga mlango huu hufungua mwingine. Basi moja kwa moja kichwa ambacho kiliandikwa kwa kurejelea insha hii kinasema baada ya dhiki faraja.
Naam.
Baada ya dhiki faraja. Tuzame moja kwa moja katika insha yenyewe. Kifo cha mumewe kilimlemaza Bibi Masumbuko. Subira naye mwana wao akaathirika zaidi. Ama kweli mti mkuu ukigwa makinda ndiyo umia. Matamanio yao ya kutawala himaya yalikuwa ya bure bilashi, kwani taraa mazishi ya mumewe nyumbani mwake mulishiba na kutapika jamaa waliokuja kupigania mali na urathi. Walifurushwa kutoka boma hilo wasijue pa kuenda. Walizurura mtaani wasipate hata kibanda chochote kibovu cha kukita nyumbani. Licha ya hayo, mama mtu na binti yake walikuwa wenye imani kuwa Mungu angewaridhia mema. Je, wapi pa kutorokea? Walikata shauri kujenga hema dogo masafa si marefu kutoka kwenye baraste katika kitongoji duni kilichokuwa mkabala na hapo. Waliathirika zaidi wakati wa masika, kwani kuliponyesha ndani ya nyumba yao mlifanana na nje paliponyewa. Hawakuwa na la kufanya, kwani kuvuja kule kuliwavunja nyoyo. Moshi kufuka hapo ilikuwa adimu kama kaburi la baniani. Chakula kikawa neno lililotiwa kwenye kamusi kimakosa kwao. Aisee, wingu zito jeusi lenye utusitusi lilikuwa limetanda hapo Kiamboni. Umaskini nao ukawatanulia mbawa na kifua. Nani angewanasua kutoka kwenye lindi hili lenye dhiki na mizingile chungu nzima? Kulitokea jambo lililofanya kuvunjika nyoyo na mioyo zaidi. Wakaiona ni kama kamba yao ya matumaini ilikuwa ikitishia kukatika. Ilisemekana walioishi mitaani ndio waliosababisha ukosefu wa usalama katika kijiji hicho cha Sokomoko. Basi agizo likatolewa la kuwafurusha kutoka mahali hapo hadi katika vituo mbalimbali vilivyotengwa watu kama hao. Walipofika kwenye maskani hayo, Bi Masumbuko na mwana wake walikataa katakata kuingia humo ndani katika makao mapya. Kwekwe zake za kuku ziliwafanya wengi kudhani kuwa alikuwa mwenda wazimu. Nywele zake zilizochakaa na kuning'inia kama mashuke ya mtama, pamoja na kutokwa na maneno kama chiriku, mzee aliyewapoteza watoto wake kiotani, bila shaka kuliwadhihirishia maafisa hao kuwa kweli alikuwa na akili taahira. Walimnyanyua obela obela yeye pamoja na mwana wake hadi kwenye zahanati kufanyiwa ukaguzi wa kiafya. Niacheni, mimi si mwenda wazimu, alilia kwa kite na majonzi. Alijaribu kuelezea hali yake, lakini yote yaliangukia masikio yaliyotiwa pamba na kukwamizwa na nta.
Waking'ang'ana kumtia ndani ya wodi la Ibra likatokea.
Mhm.
Daktari aliyefaa kumtibu alikuwa mmojawapo wa mayatima aliyowauni kuendeleza masomo alipokuwa mtu wa hadhi yake katika jamii. Akawaomba maafisa wale waliokuwa wakiloa jasho chepechepe kumruhusu Bi Masumbuko kuonana naye kwa hiari, bali si kwa shuruti.
Mhm.
Daktari Wema akaamua kumwauni pamoja na mwanawe Subira, akiafiki maana ya usemi kuwa jamala hulipwa kwa jamala. Akaamua kuwalipia pango na hata kumrejesha Subira shuleni. Baada ya muda mfupi akawa amehitimu na cheti cha shahada katika taaluma ya sheria. Akawa na kazi ya halua bin jaha. Akaamua kumfaa mama yake kwa hali na mali. Ama kwa hakika Mungu akifunga mlango huu hufungua mwingine.
Asante sana Mwalimu Zadok kwa kauli hiyo pamoja na yote ambayo umeweza kusoma. Basi natumai umeweza kujifundisha kuhusiana na kisa chenyewe. Hivyo basi ningependa kuulizia kutokana na hadithi hiyo, huenda kuna mawili matatu ambayo umeweza kuchopoa chopoa pale.
Naam. Hakika mengi, bila shaka kuna mengi tumbi nzima, hasa ikizingatiwa kuwa kuna mbinu za uandishi na fani za uandishi vile vile.
Mhm. Mhm.
Imejitokeza bayana kuwa mwandishi amekoleza lugha. Mwanzoni ametumia majina ya majazi kwa misingi kuwa kunatoa taswira, picha halisi, kuna uhalisia wa kisa tangia alfa hadi wasalam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo bila shaka kisa kina mtiririko, kuna muumano wa mawazo. Hapo ndipo tunapata tashwishi na vikwazo katika uandishi, sana sana kwa wanafunzi.
Mhm.
Utapata mwanafunzi anajikita kwenye utangulizi pasi na kusheheni ujumbe mahususi wa maudhui yaliyozingatiwa.
Mhm. Vizuri sana. Unajua kwanza maudhui yalikuwa ya bomoa bomoa. Ukikumbuka enzi fulani nadhani miezi 5 6 hivi kulikuwa na ubomoaji wa magenge kando kando ya barabara
Naam.
Naam,
na watu wakawa wanateta sana, na nadhani ilikuwa kati ya sababu zilizofanya watu kuchukia sana uongozi uliotangulia. Hivyo basi nadhani ni hali ya kutoa taswira na kujaribu kuzungumzia mambo ambayo huenda yanatokea katika jamii.
maswala ibuka.
Bwana Zadok, kwako una kauli gani? Umetusomea kuhusu baada ya dhiki faraja.
Pale tunasema kwamba udenguzi wa majumba, udenguaji wa majumba.
Aha.
Hapo si kukata shingo ya kuku.
Kwa hakika
Kudengua.
Endelea.
yote mawili basi tujue kwamba mwandishi wa insha hii namna ambavyo alivyosema Mwalimu Michael ni kwamba amezingatia sheria zote za uandishi kwa kurejelea mbinu za uandishi ambazo amezitaja kama vile matumizi ya majazi ambayo ni muhimu sana.
Mhm.
Mwanafunzi au mwandishi yeyote yule anayebuni maswala anastahili kuja na majina ya kimajazi, asitumie jina la mtu rasmi, asilete ugomvi katika jamii
Mhm. Anaanza kutumia jina lako, alafu anaanza kuzungumzia mabaya ama mazuri yako, na hapo anayesahisha huenda na kujua kwa mabaya.
kabisa.
Naam.
Ndivyo utapata pia amerejelea maswala kama vile maswali balagha
Mm.
Hakika.
ambayo hutumika kumchochea msikilizaji au kumhusisha msomaji katika insha.
Bwana Zadok, kabla sijarudi kwake Imani, ningependa kitu jambo ambalo linafungamana na kisa chenyewe, hali ya kuzungumzia dini kwa mwanafunzi unaweza kueleza vipi?
Naam.
Mwanafunzi ambaye unapata anaanza kuzungumzia, unajua kuna madhehebu mbalimbali, kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna Wahindi na hata bado kuna roho fueni na kadhalika.
Naam. Ndivyo. Naam.
Sasa katika hali hii mhusika anataka kuanza kukashifu ama kusifu dhehebu fulani, mwanafunzi ambaye anakusikiliza utamwambia nini?
Kwanza kabisa mwanafunzi anapaswa kujua malengo makuu ya elimu ni yapi.
Mhm.
Lengo la kwanza la elimu ni kuhakikisha kwamba kuna ule usawa wa jinsia, usawa wa kisiasa na usawa wa kidini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia anapaswa kujua kwamba hatustahili kwa vyovyote vile kuingia katika eneo la mtu mwingine.
Naam.
Mhm.
Kila mtu ana uhuru wake.
Mhm.
Hakika.
Basi hivyo basi, anapoandika insha anahimizwa akwepe zile sehemu ambazo zitamtia doa.
Naam.
Naam,
Yaani kwa kawaida unajaribu kusema kwamba swali nililouliza ni kati ya sehemu zile ambazo zitamtia doa.
Naam.
ndivyo.
Bwana Imani.
Nakubaliana naye bila shaka.
Na hapa sasa wale ambao wanazungumzia mambo ya siasa, unajua tumetoka katika uchaguzi, wanafunzi wengi wanaandika visa kuhusu siasa.
Naam.
Sasa hapa pia ni kati ya yale ambayo Zadok anazungumzia na ongeza kuongezea nini?
Naam. Naam, bila shaka kuna vigezo mahususi ambavyo iwapo vitazingatiwa vitaleta uhalisia na uhuru kamili katika uandishi.
Mm. Mhm.
Hapa Kenya mara nyingi ama mara si moja utapata kuna makabila ambayo tayari yanafahamika.
Mm.
Ukisikia Otieno utajua huyu ni Mluya.
Unamuhusisha kwingineko.
Ukimsikia Wafula utajua huyu ni Mluya.
Mm.
Lakini kwa vigezo vya kuhusisha uandishi bora, mwanafunzi sharti awe makinifu asije akajipata ama akanaswa kwenye mtego ufuatao.
Mm.
Mtego wa kwanza ni mtego wa makabila.
Mm.
Katika uchaguzi uliopita, bila shaka tulitarajia kuwa tungepata makabila matano makuu: Waluo, Waluya, Wakalenjin, Wakamba na Wakikuyu.
Mm. Mhm.
Hivyo basi tusihusishe majina ya kikabila, tusisikie pale jina la kikabila.
Mm.
Ndio maana mwandishi pale nampongeza kwa kutumia mbinu ya majazi hata katika kuhusisha maeneo.
Mm.
Kwa upande wa pili, dini.
Mhm.
Iwapo tutamhusisha mwandishi katika uandishi wa maneno kama vile Biblia, gitaa au Quran, basi tutakuwa na mitego na vikwazo vya kumvusha mpaka wa pili.
Mhm.
Iwapo mwanafunzi ana jina la Kibudha ama ni wa dini ya Kihindi, bila shaka tutakuwa tumemwekea vikwazo vya kutosema masuala ya msalaba na rozari katika insha yake, kwa misingi kuwa hana uhakika wale umakinifu au maarifa kamili katika kueleza masuala haya.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Upande wa tatu ni suala la maumbile.
Mm.
Mathalan, mwanafunzi ametaka kukoleza maudhui kwa kupamba msamiati, akasema suala hilo lilikuwa gumu kama kujaza maji kwenye pakacha.
Mhm.
Naye akawa ametaka kuhusisha masuala ya maumbile, akasema jambo hilo likawa ni gumu kama kumsuka kipara rasta.
Mm.
Sasa kuna hili swala la kumkemea ama kumdunisha huyu mwenye upara kidazi.
Namkejeli. Mm. Mm.
Sasa unamchukulia kwa maumbile kuwa yeye hafai katika jamii, au mambo yaliniendea segemnege kama soksi na soksi ya kiwete.
Mm. Za kiwete.
Ni masuala ya kumdunisha yule msahihishaji.
Mm. Mm.
Yatokea kwa sadfa katika usahihishaji kuwa msahihishaji labda ni mwenye ulemavu ama uatilifu wa namna ile, na katika kigezo hicho unapata kuwa mwanafunzi anapoteza alama kwa jambo ambalo mwalimu alikuwa na dawa mjarabu muda uliopita na angefanya filihali mapema iwezekanavyo ili kukinga swala lile.
Ameathirika kwa njia moja au nyingine. Mhm. Mhm.
Jambo la mwisho, iwapo tutakuwa na mipaka ya kijinsia almaarufu taasubi, tutakuwa tumemwegemeza mwanafunzi katika eneo moja.
Mm. Mm. Mm.
Msichana asiandike kama msichana, mvulana asiandike kama mvulana.
Mhm. Mhm.
Kama ni mvulana naandike kuhusu ndoa za mapema, ataleta taswira ya kuonyesha kuwa ni kweli anaijali ile jinsia ya pili. Mathalan, dada yake aweza kuwa ni mama, shangazi au mtu yeyote katika jamii, almradi ni wa jinsia ya pili ambayo si yake.
Mhm.
Na iwapo atakuwa mwenye kuleta pingamizi ama kubagua jinsia ile nyingine, basi mwenyewe atakuwa amejiwekea mipaka ya kupata alama za msamiati na mapambo.
Mm. Mm. Mhm. Asante sana Bwana Imani kwa kauli hizo. Basi naomba tuweze kusonga mbele zaidi ili tuingilie mjadala wetu. Na hapa ukiangalia katika shule hasa za mijini kuna tatizo kuhusiana na mwanzo, watu wana imani tofauti kuhusiana na lugha ya Kiswahili.
Hakika. Naam.
Katika imani hii kuna unapata kwamba mitazamo pia inaathirika. Kuna wale walio na mitazamo hasi na wale ambao wana mitazamo chanya.
Yes. Chanya.
Katika harakati hizi basi unapata Ufundishaji wa Kiswahili unakuwa tatizo kwa wengine na jambo rahisi kwa wengine. Kiswahili cha mashambani, Kiswahili cha mjini, kuna usawa. Hata hivyo, ni yapi ambayo tunafaa kuzungumzia ili kuimarisha Kiswahili na ubora wa Kiswahili shuleni? Nitaanza nawe Zadok. Ubora wa Kiswahili tutaimarishaje ili mwalimu anayesikiliza kipindi hiki, mwanafunzi anayesikiliza, jambo ambalo linaweza kumfaa yeye, mzazi pia na yeyote yule?
Kiswahili kwa kawaida, mtu wa kwanza anayestahili kukiheshimu ni mwalimu, yule mlezi wa lugha.
Naam.
Naam.
Inamaanisha kwamba mwalimu huyu ni lazima awe mtafiti, amefanya utafiti wa kutosha, ili anapoulizwa maswali na baadhi ya wanafunzi au walimu wenzake asipigwe chenga.
Naam.
Mhm.
Lugha inaanza kudhalilika wakati ambapo yule ambaye ni mtumiaji anaidhalilisha.
Mhm. Mhm.
Mara nyingi tumeona hawa walimu ambao tunafundisha Kiswahili katika makongamano shuleni, tunazungumza Kiingereza.
Mhm.
Tunawaambia wale walimu wengine na hata wakurugenzi wetu au waajiri wetu ya kwamba hili somo ambalo nalifundisha lina ulemavu fulani.
Mhm.
Lakini inaweza kuwa kwamba Zadok, pole kwa kukatiza, lakini unaona kati ya malengo yake CBC ni kwamba unafaa kuhusisha lugha hizi Kiswahili na lugha nyinginezo, ambapo unarejelea mazingira ya mwanafunzi kiasi cha kwamba ikiwa mwanafunzi umejaribu kueleza kitu fulani na jambo hilo huenda hajaweza kulielewa vizuri, basi unaweza kutumia lugha ile ambayo
Unatangaza hadharani. Naam. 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 Ndivyo. Naam.
Una uhuru wa kutafsiri.
anaweza kuelewa.
Bila shaka.
Sasa mwalimu akijikuta akijieleza kwa Kiswahili, kuna shida gani kwa Kiingereza?
Sasa pale kuna walimu ambao ni walimu ambao ni wafia lugha. Ikiwa wewe ni mfia lugha, inamaanisha kwamba msukumo wako ni kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili imetambaa kama mtango.
Mm.
Kila mmoja anakubali lugha yako, unasambaza msamiati kwa hadhira, hadhira isikie.
Kabisa.
Lakini ikiwa sasa tunakuja katika ile hali ya taaluma ya kwamba tunafuata jinsi tulivyofundishwa katika shule zetu, unastahili kutumia hata lugha ya
Mm.
Mama.
mama kuhakikisha kwamba ujumbe umemfikia nani, mwanafunzi.
Naam.
Lakini sisi kama walimu wa lugha ya Kiswahili tunastahili kuhakikisha kwamba namna ambavyo kuna walimu wa Kiingereza wanaotumia Kiingereza na watumie Kiswahili kufafanua chochote, lakini mwanafunzi anahisi msamiati huo, anautumia msamiati huo, anakielewa Kiingereza hicho. Vipi Kiswahili kiwe kwamba kila neno ni msamiati?
Lakini unajua katika ulimwengu wa sasa, karne ya 21, kuna mabadiliko mengi ya kiteknolojia na mabadiliko ambayo yanazidi kutokea katika uwanja wa umpana wa kisayansi na uwanja na nyanja tofauti tofauti.
Naam.
Hivyo unapata kuna msamiati ambao unachipuka kila wakati.
Sana sana katika kitengo cha kiteknolojia, samahani kwa kukata kauli. Utakuta kuna maneno ambayo yanachipuka kutwa kucha, kila uchao mwanafunzi anataka kujua neno hili linaitwa nini, podcast ni nini, website ni nini. Sasa iwapo mwalimu hatakuwa mwenye utafiti na mwepesi wa kujifunza kila siku, basi kutakuwa na changamoto.
Hivyo basi kwako unasema kwamba unajua unajaribu kusawazisha.
Naam.
Upande mmoja unauma, upande mmoja ukipuliza, lakini nyote mnakutana katikati kwamba utafiti ni muhimu kwa mwalimu na yeyote yule ambaye anashughulikia Kiswahili, ili usiingie darasani na umeingia tu hivyo hivyo bila kutaka kujua mambo haya ambayo naenda kuyashughulikia, ninafaa kuyazungumzia kwa lugha, kwa njia gani.
Bila shaka ni msumeno, msumeno. Naam. Naam. Ndio, ndio. Mhm. Mhm. Naam.
Haya basi, kuna kauli hii ambayo imejitokeza Zadok.
Naam.
Leo nilikuwa ama nilipata kauli fulani yake Bwana Mung'ou ambaye ni mwanahabari katika Radio Maisha, na nitanukuu kauli ambayo aliandika wakati fulani.
Naam.
Naam.
Alisema hivi: mambo madogo ambayo wataalamu wameshindwa kubadili katika jamii na hasa Kenya.
Mm. Naam.
Moja, male. Jamii yamuita kijana badala ya mvulana.
Mhm.
Naam.
Wife, eti ni bibi badala ya mke.
Badala ya mke.
Tumesahihisha haya sana, pia kujadili kwa miaka mingi bila kubadili chochote, akasema.
Mm.
Tatizo ni jamii ama ni mbinu zetu za kufunzia ama kujadili? Anayepambana kufunza hayo, akasema, ama kusahihisha, anapoteza muda na mate yake kinywani. Muhimu ni kujiuliza tatizo ni gani? Swali linalotaka kuuliza sasa ni tatizo ni jamii tunayofundisha ama ni mbinu zetu walimu?
Mm.
Zadok, huku kuhakikisha kwamba Kiswahili kimeenea kwa njia moja au nyingine, kuna ugumu wake. Wa kulaumiwa ni nani? Jamii ama ni mbinu zetu walimu?
Jamii haiwezi
Laumika.
ikalaumika kwa vyovyote vile. Sisi walimu, sisi ndisi vigezo vikuu.
Kabisa.
Sisi ndisi wajumbe wa lugha ya Kiswahili. Inamaanisha kwamba lengo letu lisiwe ni kufundisha mwanafunzi huyu lugha airadidi tu kwa minajili ya mtihani. Tumfundishe msamiati, kisha tumuonyeshe namna ya kufungamana na msamiati huu katika mazingira yake. Tunamwambia kwamba hatukufundishi msamiati huu ili tu uutumie katika uandishi na katika uzungumzaji, lakini unapotoka katika mazingira ya shule, msamiati huu unastahili kukusaidia katika mazungumzo ya kawaida.
Naam.
Wewe kama mwanafunzi unastahili kwenda nyumbani usambaze nini msamiati huu. Na nimepata wanafunzi wengi ambao ninawafundisha wakienda nyumbani na kuanza kutumia misamiati ambayo wamesikia mwalimu wao akifanya nini, akifundisha.
Akitumia.
Kisha mzazi naye anakuja anakuambia kwamba jana nimeambiwa kwamba neno kitu fulani kinaitwa hivi.
Sasa hivi,
Inamaanisha pia mama au mzazi yule ameathirika.
Ameathirika.
Hivyo basi mwalimu mzuri anastahili kuathiri.
Mwalimu mzuri anafaa kuathiri, anastahili kuathiri.
Naam. Naam.
Lakini mara ngapi umejipata kwamba umefundisha wanafunzi darasani na hapo ndipo mwisho wa kutangamana na Kiswahili? Akienda nyumbani hakuna kujieleza kwa Kiswahili, ni yeye atazungumza, alafu anaambiwa. Unapata wanafunzi anakuambia mimi nilijaribu kueleza nikabaki nazungumza peke yangu.
Naam.
Hivyo basi atafanya nini huyu? Jamii inaathiri lugha ya Kiswahili, ama unaonaje mheshimiwa?
Naam, hakika papo hapo mjomba. Kuna swala la usomaji wa vitabu.
Naam.
Wanafunzi wengi hata unapowauliza, kati ya wanafunzi watatu, tusiende mbali hata tukataja 10. Kati ya wanafunzi watatu uulize ni wangapi hapa wameshasoma hadithi za Kiswahili. Patakuwa na changamoto hata ya kujieleza. Ataanza kujieleza kwa Kiingereza na kwa ghafla utakuta anachanganya maneno ya Sheng, Kiswahili na Kiingereza.
Naam.
Kwa hivyo changamoto ni kutokana na namna ambavyo tutaigusa na kuiathiri jamii. Ni taathira gani tutakayoiacha katika jamii? Hata tunapokuwa darasani, ni jinsi gani ambayo hata mwanafunzi akikutana nawe atakujua kuwa mwalimu wa Kiswahili, wala si mwalimu tu akawa anakusalimu kwa lugha ya Kiingereza au Kifaransa. Kwa maana bila shaka maswala yamebadilika. Siku hizi wanafunzi wanajifunza Kichina, wanajifunza Kifaransa na Kiingereza kuwa lugha rasmi. Hivyo basi tuweke taathira, msingi mahususi ambao utakuwa ni wa kuigwa. Mwalimu awe kielelezo, na licha ya hayo awe mwenye kusisitiza, awe ndiye kioo cha jamii. Kioo cha jamii kwa misingi kuwa anazungumza Kiswahili.
Na hapo ndipo Zadok anasema kwamba kwa njia moja au nyingine unapata kwamba kutokana na namna anavyofundisha ama namna anavyozungumza mwalimu wa Kiswahili, tamaa inamuingia mwanafunzi kiasi cha kwamba na yeye pia anataka kuzungumza hivyo kwingineko.
Naam. Naam. Naam.
Hata hivyo, kutokana na hali hii ya kuzungumza kwingineko, shule zetu
Naam. Naam.
kote nchini, tuambiane ukweli, shule hizi zinajali Kiswahili?
Ndio, ndio.
Mara nyingi Bwana Otieno mjomba, mara nyingi tumesema kwamba ni wenye shule ndio wanaosababisha kwamba Kiswahili hakipanuki.
Naam.
Mhm.
Lakini mara nyingi
Tunasahau nini?
Tunasahau ya kwamba ni sisi wenyewe.
Naam.
Nimetembea katika mazingira tofauti tofauti nikifundisha lugha ya Kiswahili.
Yeah. Kiswahili.
Mm.
Kuna mazingira ambayo tuliingia tukaambiwa kwamba hapa ni no go zone.
Kwa Kiswahili. Mhm.
Kiswahili hakiwezi kikapenyeza.
Naam.
Lakini kutokana na juhudi zetu na mikakati mbalimbali ambayo tuliiweka, tukahakikisha kwamba mwanafunzi ametoka katika ile kasumba ya eti ya kujua kwamba ati Kiswahili si lugha kama Kiingereza.
Naam. Mhm. Mhm.
Mhm.
Anapaswa kujua kwamba Kiswahili kina manufaa yake kama kilivyo Kiingereza.
Mhm.
Hivyo basi tukawaathiri wanafunzi hawa wakakipenda Kiswahili, hata wengine wakaanza kutengana na Kiingereza.
Mhm. Mhm.
Unapata kwamba sasa mwanafunzi aliyekuwa ameathirika akiandika barua ya Kiswahili anaanza na PO Box ya Kiingereza.
Mhm. Naam.
Sasa ameathirika katika Kiingereza, anaanza na sanduku la posta.
Naam.
Naam.
Kumaanisha kwamba swala si shule
Shule na wasimamizi wakuu katika shule hizi. Na nadhani ni kati ya mambo ambayo walimu mbalimbali wanafaa kufanya, kwamba wanapoenda mahali popote pale wanaathiri jamii na wanaathiri pia uongozi wa shule. Kwako narudi kwako pia.
Naam.
Hebu nieleze hapa hapa katika mazingira ya shule, wasimamizi wa shule wanaweza kuwa wanaathiri pia kukua kwa Kiswahili. Na zaidi ya hayo, tukiangalia katika mambo haya yote ya Kiswahili, ni njia gani ambayo mwalimu ambaye ameingia katika mazingira ambayo huenda si mazuri kwa ukuaji wa Kiswahili kuweza kutoka na mbinu ambazo zitaweza kujenga Kiswahili?
Naam, asante. Jambo la kwanza ni kuwa kielelezo namna nilivyotaja.
Naam. Mhm.
Kwa maana mwanafunzi daima ama mtoto tu ataiga kile ambacho mkubwa wake anakifanya, wala sicho anachokiona, anachokisikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye ataiga matendo wala si maneno.
Mhm.
kabisa.
Hivyo basi tukiwa vielelezo pale shuleni kwa kukuza lugha hii, angalau tuwe hata na siku mbili za kuzungumza Kiswahili, na utaanza tu taratibu, hatua kwa hatua.
Mhm. Mhm.
Darasa la 8 watakuwa wakizungumza Kiswahili gwarideni siku ya Ijumaa.
Mhm. Mhm.
Kisha taratibu wanajua siku ya Jumanne au Jumatano, kwa maana Jumatatu ni siku rasmi ya Kiingereza, watajua bila shaka kuwa kuna maswala ambayo ni kando na Kiswahili tu cha kawaida, tuna maswala ambayo ni ibuka kama vile kukariri shairi kuhusu swala ambalo linaathiri jamii katika mazingira mtambuko, kama vile madhara ya dawa za kulevya, pamekuwepo na maswala ya mauaji katika jamii, maswala ya uozo katika jamii, ukame namna unavyotaja, mafuriko.
Mhm. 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 Ukame. Mhm. Mhm.
Naam.
Nikukate kalima Bwana Mike.
Naam, Zadok.
Je, umesema kwamba siku hizi mbili zikitengwa hawa wanafunzi wataweza kukizungumza Kiswahili.
Naam.
Kuna mazingira ambayo siku hizo mbili zipo, lakini tena wanafunzi hao wazungumze nini?
Kiswahili.
Kiswahili.
Wanazungumza Sheng.
Je, tatizo ni nini?
Tatizo ni msingi waliowekewa bila shaka. Kwa maana unapotaja swala kama
Na mhm.
Unaporejelea msingi,
naam,
unarejelea msingi kwa msingi upi?
Na nani anafaa kuweka msingi katika mazingira?
wajua hapo sasa ni kuchangizana, kwa
Naam.
Eh.
maana iwapo jopo litakuwa imara na kuwa na msimamo thabiti
Ndivyo.
Mm.
ya kwamba Kiswahili ni lugha ambayo itatumika siku fulani na nyingine,
Mhm.
Naam.
bila shaka tutakuwa tumeweka vigezo ambavyo ni vya kuigwa, mfano ambao ni kielelezo muhimu katika jamii ambayo sasa ni shule.
Ndivyo. Naam.
Sasa hata mzazi akija shuleni akampata mwanawe, licha ya kuwa anaelewa Kiingereza fasaha, sasa anaweza kujieleza katika lugha ya Kiswahili na anajua leo umenipata shuleni, mimi ni mwanafunzi wa bweni, lakini nifahamu ama nielewe kuwa leo nitazungumza Kiswahili nawe, kwa maana leo ni siku ya Kiswahili.
Ndivyo. Naam.
Huwa unakuja Jumatatu tukizungumza Kiingereza, lakini kwa maana umetupata siku ya Ijumaa.
Na mara ngapi umeona hali hiyo ikifanyika? Maanake unapata kuna wazazi ambao ama kuna hata wasimamizi wa shule ambao watakwambia, ama hata wakuu katika shule mbalimbali ambao watakwambia wakati wa kujieleza ama anapokuja kutangamana kwamba mambo rasmi yanaelezwa kwa Kiingereza, kwamba Kiswahili si kwao rasmi.
Hivyo basi, unajua mwisho wa yote Zadok, mimi kwangu mtazamo wangu, unajua katika mjadala huu unapata maoni yenu na nakuja kupata jambo moja kwamba wanaoathiri Kiswahili mwanzo ni jamii
Naam.
Naam.
moja kwa moja, kwa sababu jamii yenyewe haitaki kuenda na mabadiliko yaliyopo, na jamii hii inaundwa na kina nani? Sisi wenyewe. Manake hawa watoto ambao wanatoka katika shule hizi wanapoenda kutangamana kule katika jamii, tayari wanaona ugumu wenyewe. Ugumu huu unasababishwa na nani? Tunarudi kwetu tena sisi wenyewe ambao tunatoka na misingi gani kwa wanafunzi? Ikiwa tayari tunafundisha tu, tunazungumza Kiswahili tukiwa darasani, tukitoka nje sisi wenyewe hao Waingereza
Kabisa.
Shabadilika.
Naam.
ama tunakoroga lugha zetu za mama, basi kwa njia moja au nyingine tutakuwa tukiathiri kupanuka kwa nini kwa Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Lakini mwisho yote Zadok, huoni pia kwamba wizara yenyewe inachangia kufifia kwa Kiswahili? Manake angalia Kiswahili ukilinganisha idadi ya vipindi vya Kiswahili utapata Kiingereza idadi ya vipindi ni vya juu, alafu Kiswahili pale pale na indigenous languages.
Naam.
Sawa? Inaweka Kiswahili katika msingi gani? Inamaanisha kwamba Kiswahili chenyewe hakina manufaa. Mandarin ambayo ni ya Kichina huenda ina uzito sana ikilinganishwa na Kiswahili.
Vipindi viwili. Naam.
Bwana Zadok.
Kwa sasa naweza nikasema kwamba idadi ya vipindi inaweza ikawa inaathiri kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu najua kwamba kuna shule ambazo zimeongeza wakati wa Kiswahili.
Mhm. Aha.
Hata siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi hadi jioni ni Kiswahili, Jumapili kuanzia asubuhi hadi jioni nini?
Mhm. Mhm.
Kiswahili.
Mhm.
Kile ambacho tunastahili kujua kwamba lugha ni chimbuko la jamii,
Naam.
na namna ambavyo tunavyosema ni kwamba labda kasumba ambayo ilizaliwa na Wakenya ni kwamba lugha hii ni ya watu ambao hawajasoma.
Mhm. Mhm.
Hivyo basi sisi kama walimu tunastahili kusimama kidete kuelezea jamii ya kwamba kujua Kiswahili na kukizungumza Kiswahili ambacho kimetakasika si kwa sababu hatujasoma Kiingereza.
Naam. Naam.
Mhm.
Kiingereza tumekisoma vizuri.
Naam.
Na tena jambo jingine ni kwamba Wizara ya Elimu inapaswa kuhakikisha kwamba imesawazisha vipindi vya Kiswahili pamoja na vipindi vya Kiingereza ili Bwana Otieno atengane na mjadala kwamba kuna ule ukosefu fulani ambao wizara imefanya.
Mhm. Angalia kwa mfano, sasa hivi nilikuwa nikiangalia ripoti iliyotumwa na to all county directors of education.
Naam.
Hii ni barua ambayo ilitumwa tarehe 5 Aprili mwaka huu, ambayo ilikuwa inasawazisha mambo, na nitainukuu ikisema kwamba katika mabadiliko haya ya sasa, Kiingereza itakuwa na vipindi 5 kila wiki, huku lugha ya Kiswahili ikiwa na vipindi 4, na ile ya lugha ya asili ikiwa na vipindi 2 kila wiki.
Naam. Ndivyo. Ndivyo. Naam. Ndivyo.
Na yote haya yalifaa kuanza kuanzia tarehe 25 Aprili mwaka huu.
Naam.
Naam.
Zaidi ya yote kwamba unajua asili yetu ama lugha inayounganisha ama inayoleta watu pamoja ni Kiswahili.
Kiswahili.
Lakini unaona Kiingereza ndio watu wanaitumia kwamba ni global language, inatumika kote ulimwenguni.
Ndivyo.
Kwa hivyo inajaribu kuunganisha watu na pia kutokana na nafasi mbalimbali za kazi na zaidi ya yote. Inamaanisha kwamba jamii bado haijui kuhusu umuhimu wa Kiswahili katika maisha yao. Hivyo basi nitarudi tena kwetu. Sawa? Swali ni mtu ambaye ameelimika, amesoma Kiswahili, ana nafasi gani katika jamii? Ni vitu gani ambavyo mtu huyo anaweza kujikuta akijihusisha navyo? Achana na uandishi wa vitabu tu.
Naam.
Maana tutasema kwamba haya Nyota ya Lulu inapatikana kwenye maduka ya kuuza vitabu nchini. Sasa hivyo ikiwa wewe unatuambia mwandishi ama yeyote ambaye amesoma Kiswahili basi atakuwa mwandishi wa vitabu vya hadithi. Mwanafunzi yule hataki kuwa mwandishi wa vitabu vya hadithi.
Naam.
Kwa hivyo yeye anafaa kuona kwamba Kiswahili hiki kitanifaa kwa njia gani. Mwanafunzi atafaidika vipi anaposoma Kiswahili?
Naam. Bila shaka Kiswahili kinazidi kupevuka na kukua, Kila uchao msamiati unavyozidi kukua na namna kila siku kunapokucha, ndivyo pia wanadamu ama watu kutoka maeneo mbalimbali wanataka kujifunza asili, usuli na fasili ya lugha hii ni gani.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kwa mfano, mwanafunzi akienda Marekani na apatane na wazungu ama niseme watu wa nchi hiyo wa Marekani, wapatikane kuwa wanatamani sana kujifunza lugha yake, watatumia mwanafunzi huyu katika kujifunza lugha hii.
Mhm. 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 Mhm.
Aende nchini Afrika Kusini ambao juzi wameanzisha mbinu hii ya mfumo wa kutaka kujifunza lugha ya Kiswahili, atakuwa mkalimani kwanza.
Mfumo wenyewe na wanafundisha na Uganda hapa pia. Mm. Mhm.
Atataka kutumia mbinu hiyo ya ukalimani kukuza mahadhi ya lugha hii.
Mhm.
Hivyo basi, mwanafunzi asisitiziwe kuwa Kiswahili kinatamanika kule nje. Ni almasi iliyokaliwa hata humu nchini.
Mhm. Mhm.
Ni dhahabu bila shaka ambayo itahitajika kule nchini, nchi za ughaibuni.
Mhm. Zadok anaona anataka ku
Naona midomo inamtetema.
Zadok, hebu tueleze.
Hapo pale ambapo ameachia ukalimani,
Ameanzia ukalimani. Mm.
Naam.
pia kuna ule utafsiri au ufasiri
Mhm.
Naam.
ambapo utapata kwamba kuna makala ambayo inastahili kufasiriwa kutoka katika lugha yoyote ile hadi lugha ya Kiswahili.
Mhm. Naam.
Inamaanisha kwamba huyu ambaye ni mwalimu wa Kiswahili asisome tu Kiswahili pekee, anapaswa kusoma lugha zote ambazo anaweza akazisoma, ili akienda Uchina akipatiwa nafasi ya kutafsiri Kichina hadi Kiswahili
Mhm. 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 Mhm.
Naam.
atapata kazi.
Mhm.
Naam.
Tatizo ni kwamba sisi walimu wa Kiswahili tunaposoma Kiswahili tunatosheka na nini?
Na
Kiswahili.
Kiswahili.
Kiswahili. Mm.
Lakini unajua unaleta mambo ya ukalimani. Mimi bado leo mimi najaribu kuuma kuwili.
Haya,
Angalia hapa. Mwanafunzi hataki kuwa mkalimani. Maanake wengi unawasikia darasani, mimi unataka kuwa nani?
Mm.
Nataka kuwa daktari.
Mhm.
Mimi nataka kuwa nani? Nataka kuwa mhandisi.
Bwana Otieno,
Sasa kwake anaona anataka kuona Kiswahili hiki kitaathiri vipi uhandisi wake.
samahani, samahani, utapata kwamba pia kuna utangazaji.
Naam.
Utangazaji wa lugha ya Kiswahili unahitajika katika mataifa mbalimbali.
Mhm. Mhm.
Ni sehemu ambayo huenda hatujapata ule utangazaji mwingi wa kujua ni eneo lipi au ni taifa lipi ambalo lina nafasi hizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia utapata kwamba kuna walimu,
Mm.
na walimu huu unagusa shule za msingi, za upili hadi vyuoni.
Za upili hadi vyuoni. Mhm.
Utapata kwamba ile ni nafasi ambayo wengi wetu hatujaikumbatia na tena hatujaifurahia.
Mhm. Mm.
Kuna wale ambao ni waandishi wa hotuba,
Mhm. Mm. Hotuba za rais, hotuba za gavana, hotuba za nani nani.
naam, ambapo utapata kwamba hakuna kiongozi yeyote ambaye anatoa hotuba yake katika Kiingereza pekee.
Mm.
Mm.
Lazima pia ataitoa katika lugha ya Kiswahili ikiwa ni hapa Kenya.
Mhm.
Mm.
Unajua kinachofurahisha katika hotuba ni kwamba unapata juzi juzi, kama ulikuwa ukifuatilia mambo ya siasa, unapata mwanasiasa atazungumza kwenye vikao, akiwa kwenye hoteli, akiwa wapi wapi, atazungumza kwa Kiingereza,
Naam.
Naam.
lakini akirudi kwa ground, Kiswahili Kiswahili, lakini si Kiswahili kile tunachokitaka, ni Kiswahili cha kilichoborongwa.
Kiswahili mfululizo. Naam. Kilichoborongwa. Ah.
Hivyo kwa njia moja au nyingine tunaamini na tunajua kwamba Kiswahili ni lugha ya kuwaunganisha watu na ni lugha ambayo tunajifahamisha nayo vizuri sana.
Mm.
Lugha hii ni lugha ambayo mwisho wa yote inasikika na karibu kila mtu. Unajua kuna jambo ambalo linishangaza za tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, sikukuu ya Kiswahili
Naam. Ndivyo.
Sikukuu ya Kiswahili.
duniani. Tulikuwa nadhani pale wapi? Ilikuwa ni makavazi ya kitaifa nadhani, na pale pakawa na mjadala.
Mhm.
Naam.
Halafu akasimama profesa mmoja, jina nimesahau tu, ni mhadhiri katika chuo fulani US.
Naam.
Na aliposimama kuzungumza akasema, kabla sijaendelea, nina wageni wangu, wanafunzi wangu watatu.
Ndivyo.
Mhm.
Wanafunzi wangu hao watatu waliamua kuja kwenye likizo yao huku Kenya, na hawajakaa zaidi ya wiki 3.
Kenya. Naam.
Sasa tunajua tukatarajia wanafunzi kuzungumza kwa Kiingereza na ni wazungu wenyewe.
Naam.
Mwanafunzi mwanadada aliposimama,
Naam.
watu walimpigia makofi mwishowe. Nakumbuka Swale Mdoe akiwa amesimama anampigia makofi Titus Sakwa, kina Mathias Mumanyi. Yaani sote tulisimama pale. Kisa na maana, Kiswahili fasaha, hakuna dosari. Dosari ni katika matamshi yake tu, lakini ukiangalia sarufi yake,
Naam. Alafu
Naam.
Zadok hasemi huyu mtu, anasema mtu huyu.
huyo
Hasemi mambo ya hii kitu, anasema kitu hiki.
miti zilianguka.
Azungumzii mambo ya miti zile. Yaani Kiswahili kilichoenda shuleni. Mbona sisi wa Kenya tunaona ugumu hapo?
Wakenya kuna ile jambo la kuhamasisha jamii. Taaluma hizi zote, taaluma zote zinahitaji lugha ya Kiingereza, zinahitaji lugha ya Kiswahili.
Naam.
Hapo sasa umeanza kuingia mahali hapo sasa, ingia tu.
Ukiwa daktari, naam, ukiwa daktari unapaswa kujua utakutana na baadhi ya wateja wako
Kuja mzima mzima.
Isimu jamii sasa.
ambao hawaelewi Kiingereza na hawezi akaeleza jinsi anavyohisi akitumia Kiingereza,
Kabisa.
Hakika.
basi atatumia nini? Kiswahili. Mwanabiashara yeyote yule ambaye angependa biashara zake zitambae kweli kweli, naam, inabidi ametumia lugha ya Kiswahili.
Na kunawiri. Sasa umelenga hapo.
Naam,
Madaktari kutoka Cuba walikuja Kenya miaka mitatu minne hivi
Naam.
naam, naam,
iliyopita. Madaktari hao ilibidi mwanzo waweze kutangamana na kuelewa vizuri Kiswahili.
ndivyo,
Na kiasi cha kwamba walipoenda wengine, nakumbuka, sijui kama nakumbuka vizuri, walienda kusailiwa, mmoja alikuwa akifanya kazi sijui Kajiado ama wapi pale, akajikuta mgeni ameingia, mwenyeji Mkenya ameingia kutibiwa, anapata Mcuba pale.
Naam.
naam,
Kwake rangi yenyewe anaona mzungu.
Nzuri.
Katika harakati hizo akashindwa atasema nini, akaanza kueleza kwa Kiswahili. Daktari akawa anasikiliza Kiswahili na akampendekezea dawa na akatibiwa vizuri. Yaani kwa njia moja au nyingine, tukiamua sisi wenyewe kujitolea kuifia lugha ya Kiswahili, basi mambo yote mazuri yatakuwepo.
ndivyo, naam,
Naam.
Ili nihakikishe kwamba tumesonga mbele na Bwana Imani akatueleza kuhusu alichotupangia kwenye sarufi, nitasisitiza kwamba lugha hizi mwanafunzi katika shule za msingi lazima apite katika masomo yote,
ndivyo,
Naam.
Kiswahili kikiwemo, na zaidi ya yote kwamba Kiswahili hiki ni johari.
Ndio. Naam.
Katika shule za msingi ukipita johari, mambo mengine yatakuwa sawa.
naam, kabisa,
Katika shule za sekondari anafaa kujua kwamba anatafuta kazi. Mwisho wa yote, kazi ile yoyote ile atakayofanya lazima itahusiana na Kiswahili.
naam,
Hivyo mawazo yetu yapanuke,
Ndio.
kabisa,
tujue umuhimu wa Kiswahili. Haya basi bwana, kabla hatujasonga mbele, hakikisha kwamba umetoa kauli yako kuhusiana na mambo haya ya Kiswahili. Je, tunayazungumzia ni ya kudanganya ama ni ya ukweli? Na kwako mwenyewe unaonaje? Unathamini Kiswahili kwa kiwango gani? Ingia kwenye comment section, subscribe hapa chini pia, na uhakikishe kwamba umelike, umeshare, ili taarifa hizi ziweze kuwafikia wengi. Basi mgeni wetu alikuwa ametuandalia jambo, na hivyo basi tunaingia darasani aweze kutueleza ni mambo yapi ambayo aliweza kutuandalia. Narudi kwako tena.
Naam. Shukran jazila. Leo hii ningependa kuzungumzia nomino.
Naam.
Nomino, ewe mwanafunzi uliopo pale nyumbani, nomino ni jina la mtu, kitu, mahali au hali.
Vizuri sana.
Nomino ni jina la mtu, kitu, hali au mahali.
Kitu, mtu au hali. Haya.
Naam. Nomino ni jina. Kuna aina saba mahususi za nomino. Nomino za pekee. Hizi ni nomino ambazo hutaja majina ya watu, mahali au maeneo na vitu mahususi kama vile miezi ya miaka ama siku za wiki. Mara nyingi pale pana mtego, wanafunzi wanajikuta wameandika siku za wiki kwa kwanza kwa herufi ndogo. Mtego usiwe pale tena. Tambua kuwa naam,
Na hapo kwa sababu umerejelea siku za wiki, tujue kwamba siku ya kwanza ya wiki ni Jumamosi.
Jumamosi.
Aha.
Hivyo basi unapoandika Oktoba, anza kwa O ambayo ni kubwa. Unapoandika Januari, anza kwa J ile kubwa. Kama ni Alhamisi au Jumatano kama leo, anza kwa J ambayo ni kubwa, Jumatano, yani siku za wiki. Hiyo ni nomino ya pekee.
Kisha tuna nomino fungamano au nomino za jumla.
Mm.
Haya ni majina ya vitu visivyohesabika vinavyoweza kugusika, ila tutaweza kuvipima au kuvigawanya.
Mm. Mhm. Mhm.
Mathalan, unga kilo 1, tuna maziwa lita 2, tuna manukato, marashi, uturi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Ni vitu ambavyo haviwezi vikahesabika.
Mm.
Mtoto alikunywa uji kwenye kikombe.
Mhm.
Kwa hivyo ni nomino fungamano, kitu ambacho tayari kimeshafungamanika, hakiwezi kutawanyika, waweza tu kugawa katika vipimo mbalimbali.
Naam.
Mhm.
Pia tuna nomino hesabika, kijiti kimoja, wanafunzi wawili, vitu 6, vikombe 5 na kadhalika.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani vitu hivi vyaweza kugawanyika katika awamu ambayo inaonekana.
Naam.
Mhm.
Unaweza ukavigusa, ukavihisi, ukavinusa na wakati mwingi pia ukavihesabu.
Mhm.
Ndio maana tunaziita nomino hizi nomino hesabika.
Mhm. Mhm. Sasa mimi nataka kukatiza, nataka hasa hasa uegemee hapa mahali ambapo umezungumzia nomino fungamano.
Pale naam, naam, naam,
Maana tayari ushawaambia kwamba kuna aina karibu 7 za nomino.
naam, ndio,
Sasa hapa katika nomino fungamano ndio hapo ndipo ningependa sana uzungumzie.
ndio, ndio.
Uji ni nomino fungamano ama si nomino fungamano?
Naam, nilivyotaja kwa maelezo ya kwanza, nomino fungamano ni sawa na nomino jumuishi.
Mm. Mm.
Kujumuisha ni kuweka pamoja.
Mhm.
Kufungamanisha ni kuhakikisha kuwa kitu hiki kimekolea, yaani hakiwezi kutenganishwa.
Mhm. Mm.
Ukishapika ugali ni ugali.
Mm.
Ukishakoroga uji wako ukaandalika bila mavumbo au budaa, bila shaka ni unga kamili ambao umekwisha songwa ukawa ugali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kama ni uji unanyweka moja kwa moja pasi na tashwishi.
Mhm.
Na tunasema ama uji huu umefungamanika kwa maana ukiutia kwenye chombo cha pili, ima kikombe au jagi, utakuwa unakunywa kinywaji kile kile pasi na utengano wa sukari au ladha nyingineyo.
Mhm.
Asali. Asali ni nomino fungamano.
Mhm.
Asali mzingani, asali mkebeni, asali kwenye jagi.
Mhm. Mhm.
Asali hii haiwezi ikagawanywa.
Mhm.
Chumvi, mfano mwingine, chumvi ni nomino katika ngeli ya ee.
Mhm.
Mara nyingi chumvi ikiwa baharini imekolea kuliko ile ambayo imeshachakatwa, na iwapo imekwisha sindikwa na ikatiwa kwenye pakiti, pakiti moja ya chumvi,
Mhm. Mhm.
Kabisa.
pakiti mbili za chumvi, unga kilo 1,
Mhm.
Naam.
unga wa ugali, unga wa uji, hutatenganisha unga wa wimbi au unga wa uji ama unga wa ugali. Unga utakuwa tikitiki ama ule tu wa kawaida.
Nini? Aha, Zado.
Atukukate kalima,
Naam,
Mm.
ikiwa tu ungali hapo kwenye nomino fungamano.
Fungamano.
ndio,
Mm.
Je, unaporejelea kivumishi dogo, je, tunasema maji madogo au maji kidogo?
naam, nitakujibu pale pia. Bila shaka wanafunzi hupata mtego.
Ah.
Naam.
Mambo madogo, kwa maana kuna jambo moja dogo,
Naam.
Mhm.
unga kidogo, kiasi, manake tunapima kiasi,
Naam. Naam.
Mhm.
maana wingi wa kiasi bado ni kiasi.
Ndivyo.
Usiandike viasi.
Naam.
Mm.
Kama labda una athari ya lugha mama, labda ulikuwa ukitaka kuandika neno viazi, lakini kama ni kiasi kumaanisha kiwango, egemea basi kiasi cha kwanza, kiasi cha pili.
Naam. Naam.
Sasa kiasi kidogo cha unga kitanifaa, maji kidogo kwenye kikombe.
Naam. Naam.
Tutasema maji makuu kumaanisha eneo lililotapakazwa kwa maji.
Naam.
Mhm.
Maji yametanda katika bahari, kwa hivyo yale ni maji makuu.
Ndivyo.
Mhm.
Lakini maji kidogo ni maji ndani ya kikombe.
Naam.
Nitilie maji kidogo ninywe
Kwa hiyo tunasema chai kidogo.
chai kidogo tu.
Tunasema chumvi kidogo.
Nitumie mfano huu, ni mambo madogo kwangu kunywa chai kidogo. Ni mambo madogo kwangu kunywa chai kidogo. Ni jambo dogo kwangu kunywa chai kidogo.
Naam.
Naam,
Hapa katika kunywa chai kidogo, mimi wacha nilete uji.
naam, naam,
Nimekunywa uji vikombe 3 ama nimekunywa vikombe 3 vya uji?
naam, naam.
Haya, mnisaidie.
Najua umenaswa, ila tutakunasua moja kwa moja. Kinachonywewa si kikombe. Jambo la kwanza, kinachonywewa pale ni kinywaji, na kinywaji hiki bila shaka tumeshakitambua ni uji.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo niletee kikombe, ngoja kidogo tu, niletee kikombe ninywe uji.
Kwa hivyo ni uji, uji, Lakini jinsi alivyosema
Naam.
Ninywe uji vikombe vitatu ama ninywe vikombe vitatu vya uji?
kombe vitatu au
Ninywe uji vikombe vitatu, wala si ninywe vikombe vitatu vya uji.
Sasa wewe
msikilizaji, hilo ni swali la Bwana Otieno ambalo lina mjadala na lazima licheuliwe vizuri kuhakikisha kwamba kile ambacho kinasemwa ni kile ambacho kinakidhi haja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo basi ingia kwenye comment section utujibie.
Naam.
Je, unakunywa uji vikombe vitatu ama unakunywa vikombe vitatu vya uji?
Naam. Pale pale tuna mtego. Ukitembea mtaani, bila shaka nitatoa tu jibu moja kwa moja ili tusiwahusishe kwenye masuala tena ya kutanzuka kwenye hilo.
Ndivyo.
Kuna hili swala utakuta machinga hawa watu wa biashara rejareja, sumu ya panya ama anaita dawa ya panya, dawa ya panya, dawa ya panya, dawa ya panya.
Naam.
Ukichakachua kwa undani ni kuchukulia kuwa panya ni wagonjwa, hivyo basi anauza dawa ya kuwatibu panya.
Fanya.
Kwa hivyo jibu mufti au mwafaka pale ni kusema ninauza sumu ya panya, ni njia ya kumuua panya, wala si njia ya kumpa panya huyu matibabu.
Uhai.
Ujue sasa, kulingana na machinga, kwa nini anatumia neno hilo?
Naam, naam, naelewa, elewa.
Sajili yake.
Naam.
Anazingatia sajili na tena anajaribu kuondoa yale makali.
Naam.
Unajua, ukiniambia kwamba hii ni sumu, sinunui.
Sumu
Na kuna wale ambao watatamani sana kusikia kwamba ni sumu ili wanunue.
na labda mazingira ama muktadha wa kile anachokitafuta, labda anatafuta sumu ya panya.
Naam, kwa hivyo tayari unampa pass direct.
Naam, naam.
Funga bao, alafu golikipa tayari ameanguka.
Kwa hivyo pale bado natumai tutapata mengi ya kutujenga yasitupige chenga.
Haya basi kutokana na hali hiyo, mimi kwangu sitaki kutoa jibu, nitatoa jibu katika sehemu ya mwisho ambapo tutazungumzia, je, unakunywa uji vikombe ama unakunywa?
Naam, nzuri hiyo, nzuri.
Aya, pia nichangize Bwana Otieno nahodha.
Endelea.
Tumetaja nomino ambazo ni mahususi au za pekee.
Naam.
Tunastahili kujua kwamba nomino hizi hutumia au hutumika kwa herufi kubwa mahali popote zinapopatikana. Tunapoandika sentensi, ikiwa nomino hiyo inapatikana mwanzoni, basi itazingatia zile sheria za kwanza sentensi. Lakini ikipatikana katikati au mwishoni mwa sentensi, pia inaendelezwa au inaandikwa kwa herufi kubwa
Hapo ni nomino mahsusi au nomino za pekee.
za pekee. Naam, proper nouns.
Hapo tuko sawa.
Ndivyo.
Hapa katika nomino fungamano, unajua mbona najaribu kuchezea pale pale nomino fungamano, tujue kwamba nomino fungamano pia zinaitwa nomino za wingi pia. Hivyo basi utapata umeulizwa chagua kundi la nomino fungamano pekee. Usiendee nomino za pekee, nendee nomino fungamano.
Naam.
Na ujue fungamano ni sana nomino za wingi. Kitu cha muhimu zaidi kutokana na maelezo ambayo nimepokea kutoka kwako ni kwamba vitu hivi vinakadiriwa tu.
Ndio.
Huwezi ukavigawanya, unakadiria. Kwa mfano unakadiria, unasema kikombe, kikombe, wacha nisiseme hivyo ili watu wapate majibu pale. Unaweza kusema kwamba tuchukulie wino, paketi moja ya wino ama chupa moja ya wino, chupa moja ya soda na kadhalika.
Naam. Ndivyo.
Hivyo basi uzungumzii soda moja, uzungumzii unga moja, unazungumzia ubaba wa unga.
Ndivyo.
Kwa hivyo ubaba huu wa unga.
Ndivyo.
Unarejelea paketi ya unga, hurejelei unga tano.
Ndivyo.
Naam.
Nilinunua paketi 5 za unga, si kununua unga 5.
Tano.
Na ukiangalia katika mazungumzo yetu ya kawaida, watu wanasema nipe unga 5, nipe unga 5.
Wengi husema unga tano. Naam.
Tukirejelea hasa kigezo cha kuzungumza ili kupitisha ujumbe pasipo kuzingatia umantiki na sarufi.
Lakini hapo ndipo tunarudi katika swali letu la kwanza, mjadala wetu ambao tulipotoka, ambapo nilisema jamii kwa njia moja au nyingine imekataa kurekebika.
Naam.
Manake tukisema paketi, tukisema nipe unga 5 za dog.
Ujue sasa pale hatufundishi kiasi cha unga. Tunafundisha tu. Ukiangalia silabasi zetu hazirejelei sana masuala hayo.
Sisi ndio maana kuna hii silabasi mpya ya naam, labda kuna namna ambavyo wangependa tufundishe Kiswahili kwa njia kwamba huyu mwanafunzi atafundishika na aweze kutekeleza.
Mtaala wa umilisi. Na ihusishe na mazingira yake.
Ndivyo.
Na hapo ndipo wanajaribu kutoka na unahusisha na lugha fulani.
Kwa mfano sasa hivi tunapozungumzia,
Huyu ni Zadok ambaye tulikuwa na dakika za mwanzo hapa awali.
akumbuka kwamba la hasha, kumbuka kwamba sasa
Amebadili tena.
Usisuasue.
hivi tunapozungumzia nomino, kuna msikilizaji ambaye bado hajagundua kwamba nomino hizi hupatikana katika mazingira yetu, hupatikana kwenye kalenda zetu, tuko nazo kila mahali.
Naam.
Naam.
Katika mazingira yetu.
Kila ambacho tunapaswa kukijua ni matumizi yake.
Naam.
Naam.
Vizuri sana. Na hapo basi tukisonga mbele, ningependa mheshimiwa utuzungumzie kuhusu nomino
Dhani.
dhahania.
Naam.
Hapa pa nomino dhahania wanafunzi wana shida sana. Niseme hivi, niulize swali. Furaha. Wanajua kuimba furaha, lakini wanajibu wao wenyewe.
Naam.
Hapa katika furaha, furaha ni aina gani ya nomino? Alafu chukulia ukimalizia hapo katika nomino dhahania.
Naam. Naam. Furaha ni nomino isiyoweza kugusika na ni dhana, yani fikira. Hivi kwamba huwezi ukafurahi pasi na kupokea hisia fulani ya kukusisimua. Hivyo basi mtu hufurahi kutokana na furaha hii. Kwa hivyo furaha ni nomino. Furahi kitenzi. Furahia kitenzi bila shaka. Sasa katika mtego huo, ili tuutegue, nomino dhahania ni majina ya vitu tunavyovihisi au kwa kufikiria au kudhani.
Naam. Ndivyo.
Ndio maana tukatoa neno dhana.
Naam.
Dhana ni nomino kutokana na kitenzi dhani, hali au hisia ya kufikiri.
Naam. Naam.
Unapofikiri una fikra, pia ni nomino dhahania.
Ndivyo. Naam.
Kwa hivyo nomino dhahania hutokana na kitenzi dhani, inaleta hisia. Kwa Kiingereza ni abstract nouns.
Naam.
Kimsingi ni hisia iliyo ndani ya mtu. Msichana mrembo. Mrembo ni sifa, nomino ni msichana. Ila nomino dhahania itakayotokana na kuwa mrembo ni urembo. Muundo wa nomino dhahania huchukua kiambishi ma, u au wu. Siri kubwa iliyojificha pale ni kuwa nomino dhahania ni tabia zote za wanadamu: wema, uchoyo, ukorofi, ubatili, yani masuala ambayo ni ya ndani kwa ndani, yanawaziwa tu.
Naam.
Naam.
Nomino dhahania ndizo tunaziita zile, mimi huambia hizi ni nomino za mafeelings.
Naam.
Wanaambia hivyo. Yaani wewe kuwa tuna hisia.
Hisia.
Wanapenda sana hapo. Kwa hivyo hapa tukirejelea penzi, pendo ni nomino dhahania. Lakini kuna mtego Zadok ambao umejitokeza katika mitihani ya kitaifa, ambapo unaambiwa chagua nomino.
Naam. Naam.
Halafu umepewa mchafu na uchafu. Nomino ni gani? Mchafu na uchafu. Leo narusha makombora.
Hapo bila shaka itategemea na kiwango cha mtaini. Ikiwa ni mtaini ambaye amekomaa katika lugha ya Kiswahili, hawezi akataini swali kama hili.
Naam, wanatunga sana.
Lakini sasa ikiwa ni mkembe wa lugha, bado angali anajifundisha namna ya kutaini maswali, atataini ya maswali pasipo kufikiria kwamba mchafu ni kivumishi tena ni nomino, kutegemea na muundo wa sentensi.
Naam.
Lakini uchafu ni nomino moja kwa moja.
Naam.
Utampata mtaini kama huyo anatupatia jawabu kuwa uchafu na ameacha nini? Mchafu.
Mchafu.
Yeye kwake dhana zake zinamwambia kwamba Hicho ni kivumishi cha sifa.
Mhm. Lakini unajua sasa yote haya tunajibu maswali kwa kawaida kulingana na alivyodhamiria mtahini.
Naam.
Mm.
Sasa mtahini amekuletea, ameweka mchafu na akaweka uchafu. Unajua hata katika kuchanganua ndio tutachanganua hivyo, lakini mwanafunzi mwisho yote anataka jibu. Hivyo basi mwanafunzi, kwa mfano tuchukulie mvumilivu na uvumilivu.
Naam.
Mm.
Tuchukulie kwa mfano safi na usafi.
Naam.
Mm.
Tuchukulie kwa mfano mzuri na zuri.
Mm.
Naam.
Unanipata vizuri?
Naam.
Yaani muhusika huyu alitaka kuleta dhana ya nomino dhahania katika kutunga maswali haya,
Naam.
Mm.
lakini akajaribu kuhakikisha kwamba, manake moja kwa moja tunajua zuri ni mzizi wa sifa yenyewe ya kivumishi cha sifa, sivyo?
Naam.
Hivyo basi alitaka kujua, mwanafunzi ajue mzuri ni kivumishi cha sifa kwa kurejelea mazingira ya ngeli fulani, ngeli ama awa ama ngeli ambayo inaanza na u ama inaisha kwa u.
Ndivyo. Naam.
Hivyo basi akataka kwa kusema mzuri amkamate mwanafunzi akili yake.
Naam.
Tunazoea nomino kwamba nomino zote zinaanza kwa m. Wanafunzi wengi wana dhana hiyo.
Mhm.
Hivyo basi anajaribu kuleta udhahania huu ambao upo kama jambo kama hilo tunaweza kusema ambao upo wa kuleta uzuri ndani yake.
Naam.
Mm.
Sijui una kauli gani?
Lakini swala ambalo watahini wanaambiwa ni kwamba unapotunga mtihani hakikisha kwamba viteuzi ambavyo umevitoa
Mm. Mm. Mm.
vinastahili kukaribiana, lakini visiwe na malengo mamoja.
Mm.
Mm.
Mtahini ambapo nilikwambia yule ambaye amekomaa,
Mhm.
lakini yule ambaye angali na ubwabwa shingoni kwa lugha ya Kiswahili. Hata mie maswali kama hayo nimekutana nayo hadi mwanafunzi anakuuliza, je, huyu alitaka nini?
Mhm.
Ukiangalia mtahini yule, kwa sababu usingependa kumdhalilisha mtahini kwa sababu ni mwalimu mwenzako, unamwambia labda hapa kulikuwa na kosa la uchapishaji,
Mhm. Mm.
Naam.
Mhm.
lakini ndani kwa ndani unajua kwamba hapa
Mtu amechemsha. Hata hivyo hapa hapa ikiwa umepewa kivumishi cha sifa,
Mm.
naam,
uambiwe, maanake unaambiwa unda nomino kutokana na sifa.
naam,
Ukipewa unda nomino kutokana na sifa zuri, nomino itakuwa
Mm. Uzuri.
uzuri. Sawa?
uzuri, naam,
Nomino hii ambayo tutaunda kutokana na kivumishi ama kutokana na kivumishi ama kutokana na sifa, moja kwa moja inaenda kuwa nomino dhahania.
dhania,
Mm.
Tuko sawa?
naam,
Sasa watahiniwa mwelewe kwamba mara nyingi tumezoea nomino hizi zinazoanza kwa u bila kujua kwamba kunazo nyingine ambazo hazianzi kwa u,
Naam.
huu kabisa,
kama furaha, amani,
amani, kimya,
Kimya.
kimya,
Naam.
wema,
Ndio.
wema na kadhalika.
naam,
Hivyo basi unafaa kujua sana, na wametega, wamejua wanafunzi siku hizi wanaangalia mambo ya u, hivyo wanafichwa katika sehemu ile.
Mm. Mm.
ambapo utapata pia siku hizi baraza la mtihani limeanza sasa kutunga sentensi.
Mm. Mhm.
Mm.
Chagua sentensi iliyo na nomino dhahania.
Dhahania.
Mhm.
Ah.
Juzi nimeiona sentensi hiyo na wanafunzi wengi hawakuliona jawabu sahihi.
Mm.
Inamaanisha kwamba kuna namna ambavyo pia sisi walimu tunafundisha wanafunzi.
Mhm.
Ukiona kitu fulani ujue ni hivi.
Mhm.
Kengele ikiguswa hapa ujue kuna kishuka. Ikiguswa pale ujue kuna chajio.
Mm.
Mm.
Swala ambalo tunastahili kufundisha ni kwamba mwanafunzi ajue Kiswahili si kwa kuradidi, bali katika matumizi hasa ya sentensi. Naam,
Aelewe vizuri sana.
ndivyo.
Mm.
Hivyo basi leo kwani Zadok uliamkia walimu ama uliamua kugonga tu walimu hivyo?
La,
Leo una ukali fulani, ukali fulani.
Umegonga sana.
Jumamosi tarehe 29 umeleta ukali ndani ya kipindi. Yaani walimu wanashindwa, wataficha siri, wataficha nyuso zao wapi? Hata hivyo ili kuhakikisha kwamba tumesawazisha mambo, ningependa bado kumregesha Zadok katika awamu ya mwisho, na awamu hii ni katika utabiri.
Naam. Ndio.
shukran.
Unataka kututabiria tena nini? Tueleze.
Shukran sana Bwana Otieno Mjomba.
Leo ni siku nyingine tena ambapo tunazidi kupiga msasa lugha ya Kiswahili na pia kutoa kauli zetu kuhusiana na ule ambao ni utabiri wa mtihani wa KCPE. Leo hii tutarejelea insha za methali.
Mhm.
Ingawa baraza la mtihani limekawia sana kutunga methali moja kwa moja kama mada. Wakati mmoja nikasikia kwamba liliamua, lakini baraza la mtihani alitabiriwi. Utapata kwamba kuna pale ambapo mwaka wa 2004 walileta methali moja kwa moja, Mungu amsahau mja wake.
Mhm. Okay. Mhm.
Pia wakaleta nyingine mwaka wa 2000, mchumia juani hulia kivulini.
Mhm. Kivulini.
Mwaka wa 2010 wakataini insha ya methali lakini katika mdokezo, ambapo anza insha yako hivi.
Mhm.
Hapo ndipo nilipogundua kwamba Mungu akifunga mlango huu hufungua ule mwingine.
Mhm. Mwingine. Mhm.
Na miaka hii mingine ambayo ukifuatilia kwa makini utapata kwamba ukweli ni kwamba baraza la mtihani limekwepa kutaja methali moja kwa moja, lakini inatoa maelezo ambayo yamefungamana na methali fulani, ambapo ni kauli ya mwanafunzi kujua, je, hii ni methali, na ikiwa ni methali za bidii au methali za ukoo ambazo zinalenga damu.
Naam. Mhm.
Kwa mfano, damu ni nzito kuliko maji, au damu ni damu si kitarasa.
Maji. Naam.
Mwanafunzi huyu anapaswa kulichanganua swali.
Mhm.
Baraza la mtihani lingependa sana mwanafunzi huyu mwenyewe afikirie na kisha mwenyewe afanye nini, uamuzi.
Mhm.
Je, insha hii ni ya masimulizi? Akisema ni ya masimulizi, basi asimulie, na ikiwa ni methali pia na andike kulingana na mtindo wa nini wa kimethali. Lakini cha msingi ni kurejelea kwamba mwanafunzi, iwapo ni insha ya methali, kosa kubwa ambalo wanafunzi wengi hulifanya ni kutorejelea sehemu mbili za methali.
Mm.
Kwa mfano, ikiwa insha inarejelea mpanda ngazi hushuka, utapata kwamba methali hiyo ina sehemu mbili, kuna mpanda ngazi kisha hushuka, kumaanisha kwamba mwanafunzi huyu anastahili kuendeleza hadithi yake akijua kwamba anastahili kujibu sehemu ya kwanza ya mpanda ngazi, aonesha kwamba mtu huyu namna alivyopandishwa madaraka au cheo kazini, kisha akaanza kuonesha majitapo fulani au akaanza kujishaua, au wengine wanasema kwamba akaanza kujifaragua.
Mhm. Kushuka. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Hiyo basi, kisha baadaye unapata kwamba kuna uwezekano kazi hiyo ikakatizwa ghafla, basi mtu huyu ameanza kufanya nini? Ameshuka.
Mhm.
Hivyo basi mtahiniwa wa mwaka huu ninakusia kwamba iwapo insha ni ya methali, tafadhali hakikisha kwamba umejibu sehemu zote mbili za methali husika, na bila shaka tunga mhusika mmoja atakayetumika kama kigezo.
Mhm.
Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanatunga wahusika zaidi ya mmoja, ili hali methali ni moja.
Mmoja. Mhm.
Methali hii mhusika mmoja anastahili kutumika pamoja na wahusika ambao ni wasaidizi.
Wasaidizi, ha?
Mwanafunzi ajue kwamba mhusika huyu mmoja ndiye nitakayemtumia kudhihirisha ukweli wa methali ya kwamba damu ni damu, si kitarasa.
Na katika ili nikatize kalima kiasi tu Bwana Imani, pia unapata kwamba kuna wanafunzi ambao umerejelea vipande viwili vya methali, lakini kuna kurejelea vipande hivyo vyote viwili vya methali, lakini kwa njia gani?
Naam, ndivyo
Utapata ametumia 90% kurejelea mpanda ngazi, aya ile ya mwisho ndiye akakumbuka kushuka.
basi,
Huyo naye anapatikana wapi?
Naam, wanafunzi wengi hufanya mambo kama haya, si jambo la ibra, kwa maana mwanafunzi atajikita kwenye sehemu, kipande cha kwanza, mpanda ngazi, jinsi alivyoanza kazi yake na akainuka, alafu mwishowe maanguko yake ama kushuka kwake.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
naam,
Sasa Pale iwapo mwanafunzi atashauriwa namna ya kunasa ama kuteka bakunja msomaji, kumteka bakunja tangia awali hadi mwisho, itakuwa ni busara sana iwapo mwanafunzi atafunzwa hatua kwa hatua, ninaandika nini, kumhusu nani, mazingira ni yapi, wapi, na tukio hili linatokea lini.
Naam. Ndivyo.
Iwapo ni masimulizi, kisa chake kisikeshe.
Naam.
Kama ni safari ama kama ni tukio, kama vile mwanafunzi aliibukia kuwa bora sana tangia chekechea, lakini ikatimia wakati wa kufanya mtihani wake wa kitaifa, akawa ameanza kudidimia kama chombo cha kuzama ambacho daima hakina rubani.
Naam.
Sasa iwapo mwanafunzi atajikita hatua kwa hatua kueleza maudhui, ayajenge, mhusika mkuu sharti ajengeke, asiwe na msaidizi au pasiwepo vikwazo vya mhusika bapa au butu wa kumkatizia safari.
Naam. Naam.
Sasa pawepo na mbinu mwafaka za kutunga vidokezo ambavyo ataviandika kule pembezoni mwa karatasi kule nyuma.
Ndivyo.
Lakini utapata mhusika mwanafunzi huyu amefanya hivyo vyote.
Naam, ndio.
Hata hivyo, katika hadithi yake yeye amekuja akaandika ukurasa wa kwanza, akaingia ukurasa wa pili, akaambiwa dakika zimesalia 5 ama 10,
Naam.
Anaanza kutushusha ngazi,
akaona wacha sasa nimalizie.
tumporomoshe.
Unapata aya moja au mbili ndizo zilizotumika kujibu sehemu ya pili ya insha. Na wewe mheshimiwa unaonaje?
Pale ndipo napowahimiza wanafunzi watumie zile mbinu za uandishi walizofundishwa.
Ndio.
Na pale kwa mfano mbinu rejeshi, mwanafunzi akiambiwa aandike insha kuhusu asiyesikia la mkuu huvunjika, anaanza kwa kusema hivi sasa Majuto anaendeleza kifungo chake katika jela fulani. Tayari mtu huyu umeanza kuonesha ama umeanza kujibu swali lako moja kwa moja. Ukitoka pale sasa, aya hiyo unaanza maisha yake yalianza kwenda segemnege tangu alipokivuka kizingiti cha shule ya chini. Unaona sasa pale unajibu swali lako moja kwa moja. Kumbuka kwamba kile ambacho wanafunzi wetu ukifanya ni kwanza kuandika kila kitu. Alizaliwa, akalelewa, akaketi nyumbani. Kabla ufike mtu huyu amefikisha umri wa kwenda shule, umemaliza ukurasa wa kwanza.
Na dakika 30 zishakwisha.
Na zaidi ya yote unajua hapo katika umenikumbusha japo swali mnajaribu kulizunguka hivi.
Naam.
Nataka mje moja kwa moja mgonge jibu. Lakini hata hivyo kuna wanafunzi ambao unapata mtoto anazaliwa alafu nasikia anaandika baada ya wiki 3 akajiunga na grade ya kwanza ama shule ya chekechea.
Naam. Naam.
Grade, kumbuka amezaliwa baada ya wiki 3 amejiunga na shule ya chekechea.
Baada ya wiki 3.
Naam.
Uhalisia haupo
Haupo
Haupo kabisa.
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 Sasa mimi nilitaka kusisitiza kwa mwanafunzi ambaye kwa njia moja au nyingine amekwama. Ukipewa insha za methali, mgao uwe sawa, kwamba kipande kile cha kwanza jenga vizuri, kipande cha pili pia jenga vizuri. Isiwe kwamba upande mmoja umejaza sana, alafu tunataka suluhu, suluhu inajitokeza tu kighafla, pa amepatikana.
Kabisa.
Hatutaki mambo kama hayo. Zote kuliko ukiendelea.
Kwa hivyo ninasema hivi, mtahiniwa anastahili kuhakikisha kwamba amezua mgogoro unaoafikiana na methali husika. Mgogoro huo unastahili kujengwa kwa kutumia msamiati wa Kiswahili. Atumie baadhi ya fani za lugha na pia atumie baadhi ya mbinu za uandishi.
Hapo penye unatumia baadhi.
Baadhi ya mbinu za uandishi.
Niulize, ni lazima mtoto atumie methali?
Naam. Si lazima, ndio maana nasema baadhi ya.
Unajua mbona nauliza hivyo?
Naam.
Kwa sababu kuna walimu ambao wamesisitizia wanafunzi kwamba
Ndio.
Lakini pia ni lazima.
kila sentensi, kila aya hakikisha kwamba umeweka methali.
Kila aya. Naam.
Wewe Odhiambo, hujaweka methali hapo. Wewe Wafula, hujaweka methali hapo.
Jambo ambalo tunastahili kujua ni hili.
Zado.
Mwanafunzi huyu amefundishwa kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 8.
Kweli? Hadi hata chuo kikuu, hata katika viwango vya juu.
Naam, amekuwa akikabiliana au akikumbana na mada hizi ndogo ndogo, methali.
Naam.
Kile ambacho baraza la mtihani lingependa kujua ni kwamba mwanafunzi huyu hata kumbuki hata methali moja kwa hakika miaka 8, inamaanisha kwamba elimu hii haijampitia ndani, amepitia ndani ya elimu.
Lakini Zadok
Naam.
methali ni kati ya fani zile za lugha zilizopo.
Naam. Ndivyo
Si lazima iwe ni methali pekee.
kabisa.
Hata kuna misemo, sivyo?
Naam.
Anaweza kutoka na hata na mbinu tofauti tofauti za uandishi.
Ndivyo.
Kwa hivyo hatukwamii tu kwamba kila kitu lazima kiishe kwa methali, Zadok.
Hapana, hatujasema kwamba kila kitu kiishi na methali.
Na kuna wale wenzetu ambao wanasisitiza kwa kusema wewe aya lazima iishe kwa methali.
Iwe na methali.
Yule ambaye alianza kurusha mawe kuhusu Zadok analenga walimu, amerudi hapo.
Unajua ukweli lazima usemwe.
Naam.
Ni ushasikia ukitangamana na walimu mbalimbali wanazungumzia mambo hayo.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri sana watu waelewe moja kwa moja kwamba si vizuri kubaki na mtazamo ule uliokuwepo hapo awali kwamba jambo hili lazima liwe hivi, lisipokuwa hivi basi halitafaulu.
Kabisa kabisa. Na tena mwanafunzi atumie methali kwa raha zake.
Naam.
Atumie methali kama sentensi. Matata tangu utotoni, maisha yake yakawa magumu kama kifuu cha nazi. Ingawa alishikilia kuwa penye nia bila shaka hapakosi kuwa na njia. Asiwe ni mwanafunzi ambaye anaanza kutuambia wahenga na waenguzi wakonga mawe hawakuketi chini ya mkuyu,
Hakika. Sisitiza, sisitiza hapo.
Na wakapika na wakaamua kusema
walipononga wakatema temato sema semato.
Waketi kwenye
kulukuntu.
Ilhali methali anayotaka kuisema ni fupi sana, kilio si dawa,
Naam. Naam.
Tema temato.
akiba haiozi.
Pika pikato ama ndio.
Anapoteza muda na pia
Na nafasi kwenye karatasi vile.
Tena unajua najitetea vipi?
Naam.
Nilifundisha tahakiki. Unajua, hebu acha nizungumzie tahakiki kwanza.
Naam.
Samahani kidogo tu.
Naam.
Tahakiki ambazo umepewa zile, ikiwa Zadok ataandika tahakiki ambazo zinaenda sawa na zangu, ambazo zinaenda sawa na zake, basi inamaanisha kwamba hujasoma, umekariri, umepewa maelekezo,
Naam.
Ni vibwagizo hivyo
umeanguka hapo.
kabisa.
Haki walimu, tuhakikishe tumerekebisha hayo.
Hapo inamaanisha hakuna lile swala la nini, matumizi, application.
Naam.
Mwanafunzi anastahili usione, yani wewe kama msomaji usione kwamba methali hii inalazimishwa hapa, acha ijitokeze.
Usilazimishe.
Naam.
Na walimu tusilazimishe. Mradi mwanafunzi umemwelekeza kuhusu namna ya kuandika insha fulani, wacha acheze kivyake.
Kabisa.
Na hapa sasa ndipo naleta picha ya mwisho muhula huu kwamba walimu tunawasomea wanafunzi mifano ya insha darasani, japo kwako kwa njia moja au nyingine ukufaidi, punguza sana.
Naam. Naam. Naam.
Huenda ikawa kwamba ni kati ya njia zile ambazo zimefanya hujakuwa ukipata alama nzuri zaidi, ama wanafunzi wako, samahani, hawajawa wakipata alama nzuri zaidi. Manake hapa mwisho wa yote utapata mtazamo, mawazo na kila kitu ni sawa.
Naam.
Hii inamaanisha kwamba hawa hawajapikwa wakaiva, wamekula kwa jirani.
Naam, Bwana Otieno, nikimalizia, labda insha moja tu ambayo inaweza ikawa kila mmoja wetu ana hoja zile zile ni pale ambapo unaambiwa tuandike insha kuhusu umuhimu wa elimu.
Naam. Insha hizo ni sawa, maoni yatakuwa karibu sawa, lakini huwezi ukapata pia Zadok, tukubaliane kwamba huwezi ukapata aya moja yako ndio aya yangu
Naam, hapo basi. Naam. Naam.
Inawiana ta hapo pana kasoro.
sawa na yangu na sawa na yake, na unapata asilimia karibu 90 inafanya hivyo. Haliwezekani. Hoja zinaweza kuwa zile sawa sawa.
Mbinu za kuwasilisha ni tofauti.
Na Naona muda umeyoyoma sana, lakini ili nisiwe kwamba nimekosea watu, lakini kwanza mwanzo ningeomba Bwana Imani Mbarikiwa, mwalimu wa Mountain View, utoe kauli zako za mwisho.
Naam. Naam. Shukran jazila, nashukuru kwa ajili ya kikao hiki. Bila shaka kimekuwa chenye uchangamfu na ukaramshaji ambao si wa kipimo. Kwanza kabisa, mwanafunzi kila mara, hatua kwa hatua, ni vyema kujifunza, kuwa tayari kupokea maagizo, kuwa mwepesi wa kujifunza. Elimu ni bahari, na katika kujifunza sio mwisho. Na unapopokea maarifa haya, zidi kufanya utafiti wa kina ili upate kuwa mwenye kubobea na kutopea katika lugha hii. Kwa hivyo ni safari ndefu ambayo inahitaji utayarifu na bidii katika kujikweza ipasavyo. Shukran za dhati kwa mwaliko huu. Natumai pia katika vikao vinginevyo tutazidi kutagusana na kujengana ipasavyo ili kuboresha jamii, wawe na maisha bora wala si bora maisha.
Haya basi, wawe na maisha bora wala si bora maisha.
Kabisa.
Zadok, na wewe?
Nami pia naanzia pale na wahimiza wanafunzi ambao ni watahiniwa mwaka huu, mzidi kufanya shamra shamra za kuhakikisha kwamba mumejinoa ipasavyo. Tunazidi kuwatakia kila laheri, tunazidi kuombea Mwenyezi Mungu awape akili tambuzi ambazo zitatambua mitego yote ya watahini. Kisha mwisho kabisa, ningependa kuzidi kushukuru idara ya Juja Preparatory, idara ya Kiswahili, na pia kuhimiza wanafunzi wa Juja Preparatory ya kwamba Kiswahili kinawezekana. Tuzidi kusoma lugha ya Kiswahili na tukijenge Kiswahili, tukariri Kiswahili, tukule Kiswahili na tulale Kiswahili. Nawatakieni kila la heri.
Tulale Kiswahili katika hali hiyo ya kulala Kiswahili, mimi nitasisitiza, lakini kabla sijasisitiza, ningependa kutoa shukrani kwa wanafunzi. Kwanza wa Juja Preparatory tuliwasalimu wakati ule mwingine, leo hii tunawakaribisha wa Mountain View, Thika Road, salamu ziwafikie.
Naam. Naam.
Lakini siwezi nikakosa shule hizi. Wiki jana shule ya Al-Mansur inapatikana Eastleigh, ambapo kuna wasichana na wavulana ambao wameamua.
Aha.
Unaona mwanafunzi ambaye ametoka ng'ambo, amekuja, amesoma karibu miaka 2 pekee, lakini Kiswahili kwake anakifurahia.
Mm.
Mtu amejitolea. Hapa sasa ningependa kushukuru Bwana Moses Ondieki na jopo lote ambalo linapatikana kule Al-Mansur kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ningependa pia kuzungumzia inaitwa Mukuru Preparation Center. Hii hapa inapatikana mahali panapoitwa Lungalunga Road, barabara ya Lungalunga.
Naam.
Hapa ni shule za Zadok na Bwana Imani ambapo kuna wanafunzi takriban 6,000.
Mm.
Sawa?
Hapa Kenya.
Nairobi 6,000.
Shule moja.
Shule moja. Hata hivyo kuna tofauti kwamba shule hii ina viwango tofauti tofauti.
Mm.
Shule hii inapatikana katika eneo la Mukuru kwa Njenga nadhani.
Mm.
Na Mukuru kwa Njenga mwanafunzi anasoma, anatoka pale saa 11 kengele kikilizwa, anaenda kutafuta riziki viwandani.
Mm. Mm. Naam.
Kengele imepigwa, mvulana anachukua shati lake, anatia ndani ya mkoba wake, anaenda kutafuta riziki wapi? Industrial area, viwandani. Kesho asubuhi wanakutana na mwalimu darasani. Shukrani sana za dhati kwa mwalimu mkuu pamoja na naibu mwalimu mkuu katika shule ya Mukuru Preparation Center kwa kazi ambayo mnaifanya na walimu wote ambao wanapatikana pale. Hivyo basi bila kupoteza wakati na kusii na kuomba, bonyeza kidude uhakikishe kila kitu kipo sawa, subscribe, comment, like na fanya chochote kile ambacho unataka kufanya. Bila yote hayo mambo hayatakuwa mazuri. Nawatakia usiku mwema. Hakikisha umefuatilia kipindi leo tarehe 29 mwezi wa Oktoba. Alamsiki, tupatane.